Karibuni katika kipindi cha ushuhuda. Na je, ni kitu gani kilitendeka baada ya kupokea maombi kwa imani wakati mtumishi wa Mungu anapoomba bila ya kuwekelewa mikono? Tazama ushuhuda huu.
Kile nataka kusema, huwa napenda kusema wakati ambapo mchungaji anaomba katika madhabahu, sio lazima uwekelewe mkono, sio lazima uambiwe Bwana wa majeshi anasema, lakini yale maneno anayoyatamka ukiyapokea katika imani, Mungu huwa anatimiza. Katika familia yetu nimekuwa na watoto wanne ambao walikuwa wanafanya mtihani, na ile siku pasta akaita watu katika madhabahu waombewe wale ambao watoto wao wanaenda kufanya mtihani. Sikusonga hapa mbele, nilisimama pale, lakini katika yale maombi alikuwa anaomba nikawa nayapokea katika imani, nikiamini ya kwamba Mungu ataenda kutenda jambo katika familia yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nilipofika nyumbani, kama watoto wanaanza kufanya mtihani, sistangu mwenye ananifuata ako na mtoto alikuwa yuko form 4, akanipigia simu akaniambia, na kuomba tafadhali unikumbuke katika maombi kwa sababu ya mtoto wangu. Nikamwambia usijali, kwa sababu Mungu ataenda kuonekana. Sasa hii juzi wakati result zinatoka asubuhi, akanipigia simu akaniambia tumbo langu linawaka moto. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu result zinatoka leo na sijui itakuwaje. Nikamwambia usijali, kwa sababu Mungu amefanya jambo. Baada ya masaa kama matatu alinipigia simu na furaha ya ajabu, akaniambia mtoto wangu amefanya vizuri, amepita, na akaniambia huyu lazima atapeleka university. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu amesababisha mtoto akapita. Mtoto wa sistangu pia mdogo amepita class 8. Mtoto pia wa sistangu mwingine, wa bradhangu mwingine pia yeye amefanya vizuri class 8. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa yale yote ametenda katika familia yetu, na ni kupokea maombi katika imani hata bila kuwekelewa mkono. Wakati anasema natamka baraka juu ya maisha yetu, ipokee, na unapopokea katika imani lazima utaipokea hiyo baraka. Barikiweni sana.